Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Lupa wilayani Chunya mkoani Mbeya kimezindua mikutano yake ya kampeni kwa ajili ya kuwanadi wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, na kuwaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kuchagua viongozi bora kupitia Chadema ili kuleta maendeleo ya kweli, kikidai kwamba CCM imeshindwa kuwatumikia wananchi. Chadema inasema viongozi wake ni waadilifu, hivyo endapo watachaguliwa wataenda kusimamia haki, uwazi, uwajibikaji na utumishi shirikishi katika kuwatumikia wananchi. Na hayo yameelezwa na katibu wa Chadema jimbo la Lupa Yohana Mpamba almaarufu Mkotoni wakati akifungua mikutano ya kampeni Chunya mjini.
Lakini kwa bahati mbaya sana mwaka 2019 wenzetu wakaona watuengue Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikupata kushiriki uchaguzi. Wenzetu waliozoea kubebwa wakabaki wakapitishwa kama viti maalum. Wanasema CCM mbele kwa mbele, kwa sababu hawa wenzetu hawapo tayari kuwatumikia wananchi katika shida zao, hawapo tayari kuwatumikia wananchi katika maeneo yao. Leo tumekuja kwenye hizi kampeni za kutaka ridhaa tena wananchi mweze kutuamini. Matokeo yake wamekwenda kuengua majina kama nilivyosema, na baadaye hapo wamerudisha majina machache. Ni kwa nini wanaogopa wenzetu uchaguzi kwenye sanduku la kura? Wao wanataka kupitishwa bila kupigiwa kura.
Kiongozi huyo pia amelipazia sauti jeshi la polisi wilaya Chunya ambalo anasema halijaliwi kwani lina gari moja pekee katika wilaya hiyo kubwa kijiografia, na kuitaka serikali kutupia jicho kilio hicho.
Wilaya ya Chunya nimesema ni wilaya kutoka hapa kwenda Kambi Katoto ni kilomita zaidi ya kilomita 210. Ukitoka hapa mpaka uenda Ifumbo ni kilomita zaidi ya 30 na kitu, kama sio 40 na kitu. Tuna kituo cha polisi kipo hapa, kituo cha polisi, makao makuu ya polisi wilaya ya Chunya. Ninyi ni mashahidi, wanaokufahamu Kambi Katoto wanakujua. Ukifika Kambi Katoto pale uende Sipa kule, ukifika Sipa ni kilomita zaidi ya 65. Hapo wilayani, ndugu zangu wananchi, katika polisi, jeshi la polisi hakuna vitu ambavyo vimekamilika. Ninaweza kusemea katika upande mmoja ili mjue sasa serikali inajali vitu gani. Badala kuwajali jeshi la polisi katika wilaya yetu, ukiangalia katika hivyo gari bado lipo moja tu katika la polisi. Hebu niambie, hili gari moja, tukio limefanyika kule Sipa, limeenda kule Lupa Sipa. Hii serikali inashindwa kujali hata polisi wake ambao wanalinda raia ambao tunawasibu leo hivi.
Wagombea wa nafasi mbalimbali ndani ya Chadema kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, kwa maana ya wenye viti na wajumbe, wamepata nafasi ya kuzungumza na kuomba kura.
Sijaradhimishwa, sikufuatwa nyumbani, sikupewa rushwa. Nilihiari kwa moyo wangu wote kwenda kuwatetea wanakijiji wa Kibaoni. Nimefanya haya kwa sababu moja kuu ni sisi wanawake tunaoteseka katika makazi yetu. Unapokuja kukamatwa na mgambo nyumbani, eti hujampeleka mtoto kwenye lishe, faini 50,000. Hebu niambie, huyo mtoto ulizana nani? Kwa sababu mumeo anajua yule mtoto uliye naye afya yake ikoje. Nenda hospitali kapate ushauri, na sio mtendaji aje akufuate na mgambo hadi chumbani unakoishi na mumeo. Anakwambia eti lazima ulipe faini 50,000 hujampeleka mtoto kwenye lishe. Tunateseka wanawake, makamanda peoples.
Watu wamenifuata, watu wameniomba kwamba kijana wetu tunakuamini, unaweza kutusaidia kwenye uongozi wa kijiji chetu, na mimi nikakubali kwamba kweli naweza. Naombeni mniamini, nitumeni, na mimi natumika, niende nikafanye kazi.
Nimechukua nafasi ya kugombea umwenyekiti kitongoji B. Wana Kibaoni wengi ni waoga. Tumeamua kujitoa mwanga kuchukua hizi nafasi ili kama nyinyi wa Tanzania au Wanachunya wana Kibaoni mpate watu wa kuwasemea. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, wasemaji hamna. Kuna mambo ambayo yanaendelea, watu wa kukemea hamna.
Hawavitaki, lakini watu wa kuzungumzia na kupinga kama mzao ambaye unaumia hawapo. Licha ya hivyo, kuna michango inaendeshwa. Mtu ni mwenyekiti wa kitongoji, miaka 5 hajaitisha mkutano hata siku moja.
Haya ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji kote Tanzania, ambapo vyama mbalimbali vya siasa nchini Tanzania vinaendelea kuzunguka kwa wananchi wake kwa ajili ya kunadi sera na kuomba kura, kila chama kikijinasibu kwamba kina mpango wa kuwaletea wananchi maendeleo, na hivyo kibarua ni kwa wananchi kupima hoja za vyama vyote ili kuhakikisha tarehe 27 mwezi huu wa 11 wanachagua kiongozi wanayemtaka kwa maendeleo endelevu kwa kipindi kingine cha miaka 5, yani 2024 hata 2029. Nikiarifu kutoka hapa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Jina langu ni Josias Nkala wa Mwanzo TV.